Muda kutokana na uzuru alionao mbunge wetu, lakini niwaambie tu kwamba ni bahati kama alivyotangulia kusema mwenyekiti wa UWT. Ziara hii jana ilikusudiwa tukutane kule, lakini Mungu yeye alikusudia kwamba leo tuwe na mbunge hapa. CCM oye! Asubuhi niliongea na mbunge kumsalimia, nikamwambia anaelekea Kigongoni kwenye mkutano wa kawaida wa kampeni, lakini akaniambia tuna kikao, lakini nikipata nafasi hata nitakuja muda wowote. Sasa kikao chao bado, ameona akimbie awasalimie arudi. Sitaki niseme tutafanya nini. Jana niliwaambia watu mlango wangu wa kuingilia ni kwa mbunge, sina njia nyingine, mtakayo nituma nitapeleka kwa mbunge. Sasa kwa kuwa yuko hapa, kuna mambo tulizungumzaga wakati wa kuomba kura, wakati wa kujinadi, mnayakumbuka kwamba tulisema nini. Leo nisingependa nianze kusema, niseme tu jambo moja jana nililoomba kwamba kipindi hiki tuko kukumbushana jinsi ya kutega mitego ya maendeleo, na mtego wa kwanza ni kuhakikisha tumejaza kura za ndio kwa Mama Samia. CCM oye! Tumejaza kura za ndio kwa mwali wetu, mbunge wetu Johannes Lembulung. CCM oye! Tumejaza kura za ndio kwa diwani wetu Torongei ambaye ni mimi. CCM oye! Si tumekubaliana hilo na tukasema yule ambaye yeye hata kuwepo sio wetu. Kwamba watu wako waliokuchagua katika uchaguzi ulioisha ni wako hivi na wanasema hivi. CCM oye! Kwa hiyo za kuishi, ningekuomba kwa hayo katika ndoto zako, katika safari yako ya kuelekea bungeni, hawa watu wakipata barabara kutoka Loki mpaka Kazamoyo hawatakusahau na watakuombea ubarikiwe sana. Wakipata nyumba za watumishi hapa, watumishi walale hapa, mgonjwa akiletwa usiku anakutana na mtumishi hapa shuleni, walimu wakawa karibu na shule. Ningesema hayo, ukigusa hayo, kwa sababu mengine yataendelea, tutaendelea nayo, lakini tatizo la kero ya kila siku tukiamka tunakutana nalo. Ningekuomba mbunge, katika safari yako tunakuombea sana. Maana yake jana niliwaambia watu kwamba sasa hivi hatumuombei kuwa mbunge, ni mbunge hapa alipo. Tunamuombea Mungu apate nafasi ya uwaziri. Na mimi katika ndoto zangu nimegonga uwaziri au naibu waziri, lakini tungependa awe naibu waziri kamili. Tutakuwa tunaenda Dodoma tukiwa na nini? Tunajua tunamfuata nani huko. CCM oye! Basi nisichukue wakati, ningependa leo niongee na watu wa Kigongoni, lakini kwa sababu ya haraka ya mbunge wetu aliona tu afike atusalimie, arudi kwenye kikao anachosubiriwa. Mimi nimeona niwaeleze hayo. Mengine tutaelezana baada ya sisi kukaa chini na kuorodhesha matatizo yetu, lakini mimi nilimpa hayo kama ni matatizo ya kila siku. CCM oye! Basi nikifikia hapo nichukue nafasi hii basi niendelee.